إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada ya rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, pendwa mtazamaji wa Africa TV, kipindi hewani ni Hifdhul Wahi, kwa maana ya namna ya kuhifadhi Qur'ani tukufu. Tukuombe sisi tuliopo darasani pamoja na wewe uliopo katika ufuatiliaji wa kipindi hichi, tukuombe tuungane kwa pamoja mwanzo mpaka mwisho wa kipindi chetu. Leo katika mfululizo wa vipindi vyetu tutakuletea somo lenye anwani ifuatayo: Al-akhlaq wassulukiyat allati yanbaghi an yattasifa biha almudarrisu dakhila alhalqa, tabia, maadili ambayo anatakikana ajipambe nayo maadili na sifa hizo mwalimu wa Qur'ani akiwa ndani ya halaka. Naam, mpendwa mtazamaji, kama tulivyokuhabarisha mwanzoni mwa kipindi kwamba siku ya leo tunakwenda kuangalia tabia, maadili ambayo anatakikana awe nayo mwalimu wa Qur'ani akiwa ndani ya darasa lake. Kazi ya kusomesha Qur'ani ni kazi ambayo ina fadhila nyingi sana. Hivyo basi, mwalimu wa Qur'ani ni lazima ajipambe na sifa kadha wa kadha akiwa nje ya kazi yake ya kusomesha Qur'ani na akiwa ndani ya kazi yake ya kusomesha Qur'ani. Miongoni mwa mambo anayotakikana ayachunge mwalimu, ajihakikishe kwamba amejipamba nayo. Moja, an yataabada Allah ta'ala bitalimi alqur'ani alkarim. An yataabada Allah ta'ala bitalimihi au bitalimi alquran, bitalimi alquran. Tunapozungumza kwamba mwalimu wa Qur'ani anatakikana an yataabada Allah, amwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetukuka, bitalimihi alqur'ani alkarim, kwa kule kufundisha kwake Qur'ani tukufu. Maana ya ibara hii ni kwamba mwalimu wa Qur'an aweke katika nafsi yake, aweke katika akili yake kwamba ile kazi yake ya kusomesha Qur'ani aifanye kwamba ni ibada. Aifanye ni nini? Ni ibada. Hivyo anapokuwa darasani anasomesha Qur'an, ajue kwamba yeye yupo katika nini? Ibada. Ibada anayoifanya ni ibada tukufu sana, ni ibada yenye malipo makubwa sana. Ajue kwamba yupo katika ibada. Akijua mwalimu kwamba yuko katika ibada kwa kusomesha kwake Qur'an, akiwa anawasomesha watoto wadogo, akiwa anawasomesha watu wazima, akiwa anawasomesha kina mama, akiwa anasomesha kina baba, ili mradi kwa kule kusomesha kwake Qur'an, yeye anatakiwa atambue ya kwamba yupo katika ibada. Mwalimu wa Qur'ani akishajua kwamba yupo katika ibada, bila shaka atakuwa na ufanisi wa hali ya juu Katika kazi yake ya kusomesha Qur'ani tukufu. Yupo katika ibada kwenye kusomesha Qur'ani, yupo kwenye ibada wakati anaisoma Qur'ani, yupo kwenye ibada wakati anamsikiliza mtoto anapoisoma nini? Qur'an. Haya matendo yote yeye ayapitishe ndani ya nia yake kwamba yupo katika ibada, na akusudie vile vile katika kusomesha kwake Qur'an, akusudie nashra alilmi, kuitawanya elimu, kuieneza Qur'ani tukufu kwa watu. Ajue kwamba kazi yake ya kusomesha Qur'ani anakusudia ama analenga kuieneza Qur'ani tukufu. Hili ni jambo la msingi sana. Kama ambavyo anatakiwa mwalimu anuie kupata malipo kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna malipo aliyoyaandaa kwa mtu anayefanya kazi ya kusomesha Qur'ani, kwa mtu anayefanya kazi ya kulea roho na nafsi za watu. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema, khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, mbora wenu ni yule ambaye amejifunza yeye kusoma Qur'ani, halafu baada ya kuifahamu Qur'ani yeye akaisomesha Qur'ani kwa watu wengine. Hii ni tafsiri nambari 1. Tafsiri nambari 2, khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, mbora wenu ni yule ambaye amejifunza kuisoma Qur'ani, halafu ile Qur'ani wa 'allamahu, na ile Qur'ani yenyewe aliyojifunza ikamfunza yeye kuwa na maadili yaliyo mema, ikamfunza yeye kuwa na imani iliyo thabiti, ikamfunza yeye namna ya kuishi na Mola wake. Ile Qur'ani aliyoisoma ikamfundisha namna ya kuishi na mtume wake sallallahu alayhi wasallam, ikamfundisha namna ya kuishi na wazazi wake, ikamfundisha namna ya kuishi ya kuishi ya kuishi ya kuishi. Hizi ni tafsiri mbili. Tafsiri ya kwanza inatuonesha ubora wa mtu anayehifadhi, wa mtu anayesomesha Qur'an, lakini ule ubora wenyewe umewekwa katika masharti mawili. Sharti la kwanza, taallumul Qur'an, yeye awe amejifunza Qur'an, ndio khairia inapopatikana. Plus nini? Taallum na taalim. Taalim, uwe na taallum halafu uwe na taalim. Taallum ni ile hatua ya wewe kujifunza. Kwa hiyo hapo unatakiwa kwanza, kabla ya kufundisha Qur'ani, wewe mwenyewe ufanyeje? Ujifunze Qur'ani. Ukishajifundisha Qur'ani ukaijua kwa kiasi ulichoijua, ufanye kazi na wewe ya kufanyaje? Ya kuisomesha Qur'ani kwa wenzio. Kinachopatikana sawasawa na al-khairiyya, unapata ubora, ubora ambao kwa mazingira tulionayo duniani leo unaweza usiuone, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe mwalimu unayesomesha Qur'ani ni mtu mwenye daraja iliyokuwa kubwa sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamuomba atuwafikishe tuweze kuipata khairia hiyo. Lakini pili, mwalimu wa Qur'an mbali ya kutaka yale malipo makubwa, mbali ya kueneza elimu na kuieneza Qur'ani katika jamii, anatakiwa anuie kwamba mimi ninawasomesha watoto hawa au ninawasomesha watu hawa Qur'ani, lengo langu pia ni kuwekeza nije nifaidike baada ya kufa kwangu au uko uzeeni, hasa katika maisha tunayokwenda, maisha ya akhera. Aekeze akiwa na misingi ya namna hii, kwa maana ya kwamba apate kuelekeza nukta ya kwamba ninaekeza kwenye kuwasomesha watu hawa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dua zao hawa mimi zije zinifae. Kufikia hapa tupate mapumziko mafupi. Baada ya mapumziko mafupi tutakuja kuendelea Na nukta yetu kwamba mwalimu anatakiwa aekeze, ataraji pia kupata maombi kutoka kwa wanafunzi wake ambao amewasomesha Qur'ani. Ni kuombe usibanduke hapo ulipo, tuendelee kufaidika na hifdhul wahi.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Mtazamaji mpendwa wa Africa TV, bado tunaishi na hifdhul wahi. Vipi utahifadhi Qur'ani tukufu? Na leo tunaishi na sifa ama maadili ya mwalimu wa Qur'ani tukufu akiwa ndani ya darasa anasomesha Qur'ani tukufu. Tulipoachia kabla ya mapumziko ni kwamba mwalimu alenge kwenye kazi yake kuwekeza. Mwalimu asitaraji tu malipo ya hapa duniani, malipo ambayo ni hafifu. Hata ukilipwa milioni 1, milioni 4 kwenye kazi yako ya kusomesha Qur'an, basi ukilinganisha thamani ya Qur'ani na hicho unacholipwa mwalimu, bado ni kitu kilicho duni. Lazima uwekeze ije ikufae Qur'ani unayoisomesha kwa watoto hawa unaowasomesha, kwamba uwalee wajue thamani yao. Ikifika wakati basi na wao wanakukumbuka kwa kukuombea Mungu kupitia baraka au kupitia Qur'ani uliowasomesha. Mwalimu kutowekeza kwa wanafunzi akafaidika na vitu vya namna hii, basi mwalimu huyu atakuwa amekosa kitu ambacho ni cha msingi sana. Amekosa kitu cha msingi sana. Ivute kauli ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliposema, man allama ayatan min kitabillah, man allama ayatan min kitabillah, yoyote atakayefundisha aya moja tu katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana ya Qur'an, falahu ajruha, huyo aliyesomesha ataendelea kupata malipo ya ile aya moja aliyoisomesha, matuliyat, muda wa kwamba ile aya bado inasomwa. Ukitazama namna Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyoeleza, kaeleza matuliyat, sio matala, matuliyat, muda wa kwamba ile aya uliyoisomesha bado inafanywaje? Inasomwa, na wala sio muda wa kwamba yule uliyemsomesha anafanyaje? Anasoma. Sio hivyo, Mtume hakusema hivyo. Matuliyat ni lini Suratul Fatiha kuna mpango wa kuachwa kusoma? Lini? Haupo, haupo. Basi mwalimu aliyesomesha Qur'ani, muda wa kwamba Suratul Fatiha aliisomesha na leo Suratul Fatiha inaendelea kusomwa na itaendelea kusomwa, basi yeye ataendelea kupata malipo kwa kazi yake ya kuisomesha ile Suratul Fatiha. Hii ni kuonesha kwamba usomeshaji wa Qur'ani ni kitu cha kuwekeza. Sasa usiwekeze upande mmoja tu, lazima uwekeze katika maeneo tofauti tofauti. Mpaka hapa tunaelekea mwisho ama ukingoni wa kipindi chetu cha leo, lakini kabla ya kufunga kipindi chetu na kuwaaga watazamaji wetu, ningependa nitoe fursa moja mbili kwa nyie mliohudhuria katika darsa ya leo kuweza kuuliza maswali kutokana na mada au maudhui tuliyoizungumza. Karibuni sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na mwalimu, tumejifundisha ya kwamba akhlaq ndo tabia nzuri. Na mwalimu tabia yake ni nzuri, amejifundisha kitabu cha Mwenyezi Mungu. Ikitokuwa hajafundisha katika jamii yake, kama wewe mwalimu wa Qur'ani, mtu huyu unamsaidiaje? Amesoma Qur'ani vizuri, tabia yake ni nzuri, ila hajafundisha, ili aingie katika khairia, taalam taalimi, ili aingie katika kipengele cha namna ya pili, tumuhesabu na yeye ni katika khairia.
Mtu amesoma Qur'ani vizuri, tabia zake njema, Lakini hasomeshi wenzake. Tunamsaidiaje? Nani anaweza kutusaidia? Si lazima kila swali nijibu mimi. Nani anaweza kutusaidia? Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi nitamsaidia kwa kumpa ile hadithi inayosema man taallama alqur'ana wa 'allama. Akishamaliza hadithi hiyo, nadhani inshallah itakuwa ujumbe umeshamfikia. Hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ahsante. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Shekhe anatuambia yeye atamnasihi kwa kumkumbusha hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, khairukum man taallama alqur'ana, mbora wenu ni yule aliyejifunza Qur'ani halafu naye akawafunza wengine hiyo Qur'ani. Huyu ndiye mbora. Je, wewe mwenzetu umesoma Qur'ani vizuri? Vigezo vya wewe kuwa mwalimu wa Qur'ani unavyo? Ni kitu gani kinachokufanya wewe ushindwe kuitafuta hii kheri ambayo Mtume, huu ubora ambao Mtume sallallahu alayhi wasallama ameutangaza kwa mtu atakayefanya kazi hizi mbili? Bila shaka ni jawabu zuri na kumwombea dua pia. Hizi kazi tunazozifanya ni kazi ambazo zinahitaji taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa tunaendelea ukingoni wa kipindi chetu cha leo. Kilichobaki ni kukumbushe tu mpendwa mtazamaji kwamba leo tumekwenda kuanza darasa linalohusiana na tabia ama wasifu na maadili ya mwalimu wa Qur'ani tukufu akiwa ndani ya darasa. Tulichokisoma leo, tumesoma pointi mbili. Pointi ya kwanza kwamba iwe kule kazi yake ya kusomesha Qur'ani tukufu awe anaifanya mwalimu ni ibada, akitafuta malipo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambavyo ndani yake tulitaja pointi ndogo ndogo kama tatu. Moja, awe anakusudia kuieneza elimu na Qur'ani, lakini pili, atafute yale malipo makubwa yaliyotangazwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tatu ni kuwekeza baada ya yeye kuja kufariki, ili Qur'ani aliyoisomesha iweze kumfaa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa haya machache ni kuahidi tukutane katika kipindi kijacho biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إنا نحن نزلنا الذكر